Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema maumivu yanayotengeneza hatima yako kwenye maisha yako au future yako kwenye maisha yako. Lazima uyajue, uyaelewe na uyafahamu ili usije ukawa mwahanga. Wana wa Israeli kipindi wanakuja kukombolewa kutoka Misri, walipitia kwanza maumivu, walipitia kwanza mateso, walipitia utumwa wa miaka 430. Wana wa Israeli wanakuja kutoka kwa Nebukadreza Babeli, walikaa kule kwenye utumwa miaka 70. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna kipindi utapitia maumivu, lakini yale maumivu yanatengeneza kesho yako, yanatengeneza hatima yako, yanatengeneza mbele yako katika mipango ya kimungu. Fuatilia vizuri maumivu aliyopitia Yusufu kabla ya kufika ikulu ya Farao au Misri. Kumbuka maumivu aliyopitia Daudi kule jangwani na aliyopitia na vita kati yake na Sauli na vita kati yake na Wafilisti na vita kati yake na Goliath. Kwa hiyo kwa kila utukufu wowote katikati hapa kuna vita. Kusoma Zaburi ya 23 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya. Huenda leo unapitia hali ya kukataliwa, hali ya kuumizwa, hali ya kuteswa, unapitia vita kubwa ya kiroho hata ya kimwili kutoka kwa ndugu yako, bosi wako, kutoka kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, hata kutoka kwa watu wa karibu. Unafikia hatua unaona ni kama Mungu hasikilizi, kama Mungu hajali, au kama Mungu haoni chochote. Lakini mimi nataka nikwambie Mungu yupo, anakuchonga na yuko nyuma ya pazia akiwa anakuandaa. Kwa kila maumivu ni mbegu. Kumbuka kwenye kitabu cha Yohana maandiko yanasemaje? Yohana 12:24 anakuambia mbegu isipodondoka ikaoza ndani ya ardhi itabaki hali ile ile, lakini ikioza ikafa itazaa matunda mengi. Lakini pia ukifuatilia kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, maandiko yanasema ujapopita katika maji mengi bado Mungu atakuwa upande wako, ujapopita katika moto hautakuunguza, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Sasa haya maumivu usiogope unapoyapitia, kwa sababu yanatengeneza kesho yako kuwa ya kung'ara. Maumivu ya kwanza ni pale watu wanapoanza kukutafsiri vibaya na kukuona mbaya, na wakati wewe unasimamia mema, unatenda mema. Usiache kazi yako, usiache kuendelea kusonga mbele, usiache kutimiza kusudi la Mungu eti kwa sababu watu wanakutafsiri vibaya. Unapoweza kupata changamoto ni pale ambapo unafanya kitu kisichompendeza Mungu, lakini kama uko unasimamia kusudi lako na unafanya mambo yanayompendeza Mungu, usiogope, zidi kusonga mbele. Lakini cha pili ni kuwa na watu watakuacha au wamekuacha katikati ya safari ya maisha yako. Kuna watu wameondoka, huenda ni kwenye mahusiano, huenda ni kwenye biashara, huenda ni kwenye kazi, ni kwenye huduma. Usiogope, zidi kusonga mbele. Lakini tatu, huenda kuna watu wana dhamira mbaya na wamegeuka kinyume na wewe. Ulikuwa ni baraka kwao, uliwasaidia, ulijitoa kadiri uwezavyo, lakini leo wamegeuka mbogo, wamegeuka simba, wamegeuka wanyama, wamegeuka mbwa mwitu. Wanakung'ata, wanapuliza, wanakuumiza, wanakuharibu. Usiogope. Hata Musa mwenyewe, ndugu zake wa karibu, wakina Miriam, wakina Haruni, kuna kipindi walipambana wamwangushe, wakina Kora walipambana wamwangushe. Fuatilia Yusufu, ndugu zake walipambana wamwangamize. Kumbuka Daniel, ndugu zake kwenye kazi maliwali wenzake waliamua kutaka kumwangusha. Kumbuka Daudi, kumbuka Yusufu, kumbuka Samson, kumbuka watu wengi ambao wamepitia magumu. Kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, kilichomtokea rafiki yake, ndugu yake wa damu aliyekula chakula chake akamuinua kisigino chake, Yuda. Kwa hiyo usiogope watu wanapokukataa, usiogope unapotenda mema watu wakakulipa mabaya. Kumbuka hiyo ni mbegu. Kumbuka anayechimba shimo anatumbukia, anayeviringisha jiwe linamponda. Kila mmoja atavuna alichokipanda. Ukipanda mema utavuna mema, hata kama watu Kuhukumu kwa yale mema, au watake kukuua kwa yale mema, au watake kukuangamiza kwa yale mema. Yesu Kristo alitenda mema, hakuwa mwenye dhambi, lakini walitafuta kumwangamiza na wakamwangamiza, lakini leo ametukuka na leo ni mkuu sana. Kumbuka Habili aliangamizwa katika wema wake, lakini damu yake na thamani yake mpaka inaisha hadi leo. Lakini kumbuka wale watenda maovu, watenda mabaya hawatoweza kusimama milele. Lakini nne na mwisho, hautaelewa 100% kwa nini hayo yametokea. Kuna wakati mambo yametokea kwenye maisha yako, hautoelewa 100%. Cha msingi ni kuzidi kusonga mbele. Kuna watu wamekukataa, hutojua ni kwa nini wamekukataa. Kuna watu wanakuchukia, hutojua kwa nini wamekuchukia. Kuna hasara unapitia, hutojua kwa nini. Kuna vita unapitia, hutojua kwa nini. Kuna familia umezaliwa mpaka leo unajihukumu, hivi kwa nini nilizaliwa hivi? Kwa nini nilioa mwanamke huyu? Kwa nini niliolewa kwa mwanaume huyu? Kwa nini nilizaa mtoto huyu? Kwa nini haya maisha yalikuwa hivi? Kwa nini hawa ndo walikuja kuwa ndugu zangu, walikuja kuwa wakwe zangu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo kuna maswali utajiuliza, lakini utaishi ukiwa na maswali. Kwa hiyo kuna wakati 100% wewe kubali kwamba haya ni maumivu nimepitia, sasa zidi kusonga mbele. Kuna wakati watu wataondoka, watu watakuumiza, haya yatatokea na si lazima kila kitu ujue. Cha msingi ni kumshukuru Mungu na kusema mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.